Najua Junet amesema ati anagojea baba asome. We Junet, usiharibu watu bana. Baba atasoma na atatoa maoni yake. Hata Uhuru atasoma na atatoa yake. Wacha watu pia wasome na watoe yao. Yetu ni kupokea maoni ya hii watu yote na tuweke pamoja. Na ule mtu ambaye pia ningeshukuru, nimependa pia vile ndugu yangu James ambaye ako na deni yangu amesema ya kwamba Wakenya ni rahisi sana, sio ngumu, ni rahisi sana kupata kitu ambacho tuko na tofauti kati yetu. Hiyo sio ngumu. Ni ngumu zaidi kutafuta yale ambaye yataweza kutuunganisha. Wenzetu, Kenya hii hatutaitengeneza na siku moja. Let us not waste our time and our effort on those things that divide us. But let us create and put our energies to those things that put us together, so that those things that maybe we don't agree on, we can put them to the people in an election, in a peaceful manner, and the people can choose between this idea and that idea, between this policy and that policy. That is why democracies thrive. Let us focus ourselves on that which puts us together. Let us focus ourselves on those things that will make sure we are more cohesive as a society, as the foreign minister of Tanzania has told us here. Let us focus on those things that remove ethnicity and the sting of negative ethnicity. I am very proud of our culture, very proud of it. And I think we should be proud that as a country, we have 42 different, if not 46 now, different cultures that we should be proud of and we can learn about. Lakini, to see allow those wonderful positive things about our culture to be used and to be turned into instruments and weapons of hatred and division. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Ye, tujivunie Ukenya wetu, tujivunie utamaduni wetu, tujivunie lugha zetu, lakini tuzisitumie kwa njia ya kuweka chuki na mgawanyiko kati ya wananchi wetu. Na ndipo mimi, kama kuna kitu kingine hapo mimi nimeunga mkono, wajua tukienda Krismasi kwa muda huu wote tunasherehekea siku yetu muhimu, siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini sisi wote pia tunajua ya kwamba siku ile inafuata pia ni holiday, na tunaita Boxing Day. Na hakuna mtu mmoja hapa, nataka mmoja ainue mkono aniambie Boxing Day ni kumaanisha nini. Boxing Day ni wakati wazungu wakati wanapatiana mazawadi zawadi wakati ya Krismasi, wanaenda kufungua mabox kujua mtu amepatiwa nini, kufungua. Sasa sisi hiyo sio utamaduni wetu, hiyo ni ya wazungu jameni. Au ni namna gani? So mimi sioni ubaya jameni, tukisherehekea siku ya kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na siku hiyo ingine tusherehekee utamaduni wetu kama Wakenya. Kwa sababu hiyo ni kitu that is Kenyan. So safari moja mtu ametoka upande ya Busia anaweza kuambia jamii, njooni hii siku tutembee Kisumu tukaone utamaduni wa watu ya Kisumu. Mtu ya Kisumu ametoka hapo aseme mimi nataka kwenda mlimani kule Nyeri nikaone utamaduni huko, hawa wanaishi namna gani. Mtu wa Nyeri atoke hapo aende Mandera aone hiyo watu upande ya Mandera utamaduni wao huko namna gani. Mtu Masai atoke hapo aende kule baharini, amezoea ng'ombe, sasa aone samaki kubwa wanawala watu huku. Tunaelewana? Let us celebrate now those beautiful and wonderful things That are great about our culture. And I promise you we will have a great country. We will have a firmer country. And as my brother Raila has said, this is not about Uhuru. This is not about Raila. This is not about Ruto. This is not about Kalonzo. This is not about Mudavadi. This is not about Wetangula. This is not about any of those leaders. This is about you and me as Kenyan citizens.